Woza woza woza. Tujibebe. Tujibebe.
Tujibebe.
Tujibebe.
Tujibebe.
Tujibebe.
Sisi bonge la team.
Yeah.
Tuna vitu adimu.
Yeah.
Sisi bonge la team.
Yeah.
Tuna vitu adimu. Tujibebe.
Yeah.
Amazing wana, imekuwa safari yenye vibe la aina yake. Nazungumzia Tujibebe Talk Show, ikiwa ni msimu wetu wa kwanza Moshi FM, and tunaelekea kutamatisha. Mambo yamekuwa fire sana, yani vibe la Tujibebe kupitia 90.7 halijawahi tokea kanda ya kaskazini. Ni kwa sababu tumejua kukupa unachostahili.
Yeah, we bring what you deserve ndicho kitu ambacho tunamaanisha. And then nikwambie tu ya kwamba unachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kututumia maoni yako kuhusiana na wewe umejifunza nini ama umependa nini katika msimu huu wa Tujibebe.
Tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya team. Sisi bonge la team. Tuna vitu adimu, tuna bonge la dream.
Much respect kwa Richard Kiza aka Baba Mapacha kwa kusimama vizuri upande wa production kuhakikisha kuwa kipindi kinakuwa bora na kukufikia wewe msikilizaji katika ubora wa aina yake. And let us discuss dhana, imani na mitazamo potofu kuhusu matumizi ya condoms yanatoka wapi leo. Ya, tunasimamia hapo baba, au vipi?
Lakini pia usisahau tupo kwenye mitandao ya kijamii Moshi FM 1 Instagram na Facebook Moshi FM 90.7, alafu zama mpaka YouTube kupitia Moshi FM Online. Usiache kusubscribe the channel, but for your info kupitia kwenye official page zetu Facebook at Tujibebe, Instagram at Tujibebe Tizi, na usisahau tunazo kodi ya kuzungumza na mtaalamu wa afya ya uzazi bure kabisa.
Usisite kuomba ushauri kwa mtaalamu wa afya pindi unapokuwa na maswali kwa kupiga nambari 0800 75 33 33 bure. Tutumie maoni yako at Tujibebe TZ kwenye Instagram na at Tujibebe kwenye Facebook.
On the mic, it's Yusta and Olga.
Hebu tuambie, binti na kijana wa kiume, linapokuja swala la matumizi ya condoms, wewe unazingatia nini? Unazingatia mtazamo wa watu au unajali afya yako? So chanika kupitia kodi ya 0629907907. Jiachie hapo wewe. Okay guys, tunazama mtaani well kusikia wana nao pia wanasemaje. Ngoja kwanza tudondoke, yani ile prrr, mpaka maka.
Sawa, kuhusiana na swala la kondom, mi naweza nikasema lazima niangalie pande zote mbili kwa sababu kondom ina faida na pia ina hasara. Lakini kulingana na mitazamo ya watu, wengi wao ni kwamba hawajapata elimu. Ila nafikiri kama kondom ikielimishwa vizuri kuhusiana na vile ambavyo inaweza ikasaidia, inaweza ikatatua changamoto nyingi sana, hasa mimba zisizotarajiwa na magonjwa mengi ambayo ni yanatokana na zinaa.
Kibinafsi na kiuhalisia huwa najali vitu vyote viwili, lakini cha kwanza kabisa labda nisemee kwamba katika mitazamo ya watu iko tofauti. Kwa hiyo kutumia kondom kwangu kwa upande mmoja naipa fursa kwamba inanisaidia katika kujiepusha na maradhi, pili inaniepusha na vitu kama yani inani control kunisaidia kupanga uzazi wa mpango. Kwa upande mwingine naweza nikaenda upande wa madhara. Madhara mojawapo ni kwamba wanaume wengi tunapotumia hichi kitu kwanza hatujisikii, yani ile ladha fulani inakuwa inapungua.
Huwezi kutazama mitazamo ya watu kwa sababu pale ni swala linakuhusu wewe labda na huyo mtu ambaye mnatakiwa kutumia hiyo kondom kwa pamoja. Ni kwamba cha kwanza lazima nijali afya yangu, hasa pale ninapokutana na mtu ambaye simfahamu na sijui yukoje vizuri kwenye afya yake, labda tujapata nafasi ya kwenda kupima. Kwa hiyo lazima mimi nijali afya yangu. Licha ya afya, lazima pia nikumbuke kuna mimba ambazo hazitarajiwi.
Huwa siangalii mitazamo ya watu, huwa najali kwanza afya yangu, kwa sababu ukiangalia mitazamo ya watu unaweza ukashindwa kujilinda wewe mwenyewe, na kama sasa hivi tunavyojua kuna magonjwa mengi sana ya kuambukiza ya ngono. Kwa hiyo kama utaangalia mitazamo ya watu basi utashindwa kutimiza malengo yako. Lakini pia kingine ambacho huwa naangalia mimi ni mipango yangu ikoje, kwa sababu unaweza ndio nisitumie labda nikapata mtoto kabla ya wakati na nikashindwa kumlea na kusababisha pengine Watoto mtaani. Kwa hiyo huwa mimi siangalii mitazamo ya watu sana kwamba kondom iko hivi na hivi na hivi, lakini naangalia mimi mwenyewe jinsi gani ya kujikinga na magonjwa ya ngono. Lakini mitazamo ya watu siwezi kuipa nafasi kwa sababu tayari tushapewa elimu kuhusu utumiaji wa kondom na madaktari na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo huwa najali sana afya yangu na siangalii mitazamo ya watu.
Kiukweli afya yangu ni kipaumbele changu. Huwa naangalia usalama wangu kwanza, mitazamo ya watu ni mbele. Kwa ninachozingatia mimi ni usalama wangu kwanza, kwa sababu nimejiwekea afya yangu ni kipaumbele changu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha nalinda afya yangu. Kwa mitazamo ya watu mimi kwa kweli haiingilii usalama wangu.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba najali afya yangu. Najua kwamba kuna magonjwa aina mbalimbali, kuna magonjwa ya kaswende, kisonono, kwa sababu hayo magonjwa yakinipata itakuwa ni juu yangu. Kwa hiyo natumia hivi na kumlinda ule mwenza wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Lengo kuu ni kwamba kama mmoja kaathirika, tukitumia hiyo kinga, mimi siwezi kupata ugonjwa.
Mi sitazami ni mitazamo ya watu wanavyochukulia swala hilo, mi natazama kiafya kwa sababu condom ni kinga nzuri ambayo inakusaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali, na ni virusi vya ukimwi, HIV na magonjwa mengi sana ya ngono. Kwa hiyo mimi naona kutumia kinga ya condom ni bora zaidi kuliko kutumia kinga nyingine kama vidonge, sindano na vingine vingine vingi.
Well, tuko na Krista ambaye yeye taaluma yake ni famasia, amefanya bonge la interview na Olga Machupa. Unataka kujua amezungumza nini? Hebu twende tukawasikilize.
Kwa jina naitwa Krista Matanda, ni mfamasia kutoka hapa Rau Tumaini Medics.
Krista, hebu tuambie bana, unajua hizi dhana na imani potofu kuhusu matumizi ya condoms yanatoka wapi na kwa nini?
Actually ni huku mitaani watu wanakosa elimu, wanaambizana like okay, condoms zinavyokuja zinakuja zimewekwa VVU, virusi vya ukimwi. Wengine wanasema mara sijui ukitumia condom sijui zinakukatiza raha, wengine nini. Ni yani kitu kikubwa ni kwamba ni kukosa elimu, na hii watu wanaambizana mtaani hawana experience navyo, na ndio unakuta hapo sasa sema mimi situmii condom nitapata ukimwi, nitapata fungus. Ni story tu za mtaani na ile kukosa elimu.
Well, kijana linapokuja swala la matumizi ya condoms, anajali usalama wake ama mitazamo ya watu?
Kwa experience yangu hapa dukani ninavyohudumia watu, pia ninavyoongea na watu kwenye jamii, most people unakuta anakwambia mi bwana, nikinunua kondomu yangu nikienda kwa mtu wangu, mtu wangu anaona kama ataniona kama mimi malaya. Kwa unaona hapo tayari mtu aangalie ile usalama wake, anaangalia kwamba mwenzangu atanionaje. Unakuta mindset ya huyu mtu tayari inamwaza mtu, haijiwazi yeye usalama wake yeye. Kuna magonjwa mengi saizi. Wachache wanakuja kwa ajili ya kujilinda, lakini wengi mimba, magonjwa wengi sana wafikirie. Cha kwanza wanaangalia mimba, kwa unakuta watu wako halfway hivi.
Okay, hasa tunataka kujua kwenye famasi yetu hapa ni jinsi gani inajitokeza kwa wingi kwenye masuala ya ununuaji na matumizi ya condoms.
Wadada wachache sana wanakuja. Yaani ni wachache sana wanakuja eti nimekuja kununua kondom. Na ukimuuliza anasema akija akakuta kondom kwangu atanionaje, atanifikiriaje? Kwa pia wanakuja wao wachache, pia wanakuja kwa aibu aibu, kwa kujificha ficha. Lakini at least men kidogo ndo wanamkosoa sana, lakini wao ndo wanaonunua. Yaani nikisema kwa percent, 10% ni women, 90% ni men ndo wanaokuja kununua condoms.
Hasa kama akikwambia hivyo, wewe kama mtaalamu wa afya, wewe jukumu lako ni lipi hapo? Una play part gani?
Kama mtaalamu wa afya ninawashauri kama watu wengine pia wataalamu wanavyofanya. Unampa umuhimu. Nowadays kuna magonjwa mengi sana. Vijana watu sio waaminifu. Kuna magonjwa ya kawaida UTI, sijui mafungus. Kuna hizi mingine ambazo ni za kuambukiza za hatari, ukimwi na nini, gonorrhea. Kama mwanamke akija anayongea anakuwa na wasiwasi, kwa tunampa elimu kama hizo za kumsaidia kwamba bwana, hii ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe binafsi.
Sasa hapa tunahitaji kujua ni kwa vipi tunaweza kumjenga binti kuwa jasiri na asione kama ni kikwazo kama ana uhitaji nayo yani.
Kama haupo kwenye mahusiano na kama unaweza ukajitahidi, unaweza ukaabstain hiyo kitu kabisa. Na ikifikia ule muda ambao ndio umeingia kwenye mahusiano, lazima au ujitahidi wewe mwaminifu. Ikishindikana kabisa, basi umeshindwa kuwa mwaminifu, umeshindwa kusubiri muda, basi tumia kondom. Na ikifika kwenye swala la kondom, hapo ni lazima utumie kwa sababu ya for your own protection.
Kuna faida gani Kwa binti akitumia kinga?
Faida ni kwa ladies, kwanza inakusaidia kutopata mimba kwa muda ambao hujautegemea. Kwa unakuta kama saizi watu wanalia, bwana nimepata mimba, sikutarajia, nafanyeje? Mtu analia, lakini kama ungetumia kondom, ungetumia kinga, hivyo vitu visingetokea. Plus kuna magonjwa mengi tunaishi kwenye society, tunaona watu wanakuja wanaumwa UTI kila siku, fungus kila siku. Haimaanishi kwamba ni sababu, ila sasa ukiangalia reasons nyingi ni hivi, mtu yupo na yule na yule mazingira. Kwa as a girl, kama mama mtarajiwa, kama superwoman, unatakiwa ujali afya yako, jilinde. Use hizi means za kujilinda ya magonjwa. At least unaweza ukaplani maisha yako na mambo yakaenda. Inasaidia pia mtu usiwe na majuto. Hata mwanandoa kuna muda unatakiwa utumie kinga.
Baadhi ya vijana wanasema matumizi ya condoms yanapunguza vibe. As mtaalamu, unashauri nini hawa vijana wenye mawazo kama haya?
Swala la vibe ni mtu mwenyewe na afya zako na mazingira ulivyoandaa. Hizo sijui condoms na nini. Condom kwanza ni kitu inakuja mbele huko. Kwa hizo vibe na nini, hapana, ni kudanganyana mtaani. Hamna chochote ambacho, yani ile ni inakusaidia kwanza, unakuwa huru, free, unakuwa huru wazi kwamba sijui nitapata magonjwa, sijui nitapata mimba. Unakuwa free. Hizo sijui vibe na nini, ni watu tu wanajidanganya na watu wanachukulia kama ni kitu vibe na nini, vivyo vinakuja kabla hata ya matumizi ya kondom. Na ushauri wangu ni kwamba kama unaweza kutumia kinga, tumia, kwa sababu huku mtaani people are not faithful.
Okay, kitabu hiki zungumza na vijana haswa mabinti juu ya matumizi ya condoms hususan wanapokuwa kwenye mahusiano.
Ukiwa kwenye mahusiano, matumizi ya condoms kwanza na kuplani uzazi ni njia mojawapo uzazi wa mpango. Pia just use it, kwa sababu hamjaoana, hauwezi kujua pia kama mwenzio yuko faithful au sio yuko faithful. Kama hamjaoana kabisa, mpo tu kwenye ile uchumba na nini wa kawaida, ni vizuri zaidi kutumia kinga, kwa sababu pia unaweza ukapima mkajikuta mko sawa, kumbe mwenzio hajakuwa faithful, mmepima mkakuta sawa, akaenda akachepuka na mtu huko ana maradhi yake akakuletea, lakini unajua. Hiyo ndio ushauri wangu mkubwa, kwa sababu tupo mtaani tunaona.
Okay, basi na mimi naomba basi ile package yangu hapa, package yangu ya kinga.
Utazitumia kwa muda gani? Kwa kila makutano moja unafungua, unatumia kondomu ambayo ni mpya, ambayo haijafunguliwa kama hivi, sealed one. Na ukimaliza hiyo makutano mengine tena unatumia new one hivyo, mpya ambayo haijafunguliwa. Hivyo hivyo, usirudie ambayo imetumika, ambayo imetobolewa. Pia usitumie kufungulia kwa kutumia meno, kucha zikiwa kali, maana kuna uwezekano wa kutoboa. Na kuna watu wanatumia vilainishi, vipo vya design tofauti tofauti, lakini kuna watu wanatumia mafuta. Hayo sio salama, kwa sababu inaweza kusababisha hiyo ikapasuka. Mafuta design yote, lubricants inaweza kutumika maji kawaida au glycerin, forms of glycerin, lakini mafuta hayatakiwi kabisa.
Hii vipi, special kwa ajili yangu au kwa ajili?
Hii kwa ajili ya baba.
You know what? Tunaenda kufunga msimu wa kwanza wa Tujibebe Talk Show Moshi FM. Iwe furaha kuungana nawe wakati mwingine. But ni shangwe la namna yake pia kuhitimisha msimu huu wa kwanza.
Wa kwanza. Bravo, bravo. Yeah.
So, usisite kupitia kule Moshi FM 1 Instagram na Facebook Moshi FM 90.7, alafu ibuka mpaka YouTube kupitia Moshi FM online. Usisahau pia tunazo namba za kukupa wewe nondo na kukaa kwa password. Kama una maswali yanakutatiza na unahitaji majibu, basi check us kuweza kuongea na mtaalamu wetu bure kabisa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na uchumi. 0800753333.
Okay, lakini sio mbaya kutuambia kwamba msimu huu wewe umejifunza nini, lakini pia unashauri nini kwa msimu ujao. Itakuwa bomba sana bana, au vipi? But unaweza kupita katika peji zetu official za show yetu hii ya Kibabe, Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebetZ. Hakuna namna, mambo lazima yasonge. Na tukwambia tu kuwa kipindi kijacho kitakuwa bonge la show
Yaani timu yote ya Tujibebe Talk Show itakuwa ndani ya kipindi kimoja, na utapata vibe na shangwe la watangazaji wote wa Tujibebe kutoka maeneo tofauti.
ndani ya jengo. Oh!
Sisi tunaendelea kung'ara.
Kung'ara. Yeah man. Tukutane kipindi kijacho panapo majaliwa. Your host here Olga Machupa And mshikaji wangu wa faida dada Yuyu, Eustace Sela John, we say that
bye bye.
Nini niwe nani, eh? Sijui naweza nini, eh. Sijui nifanye nini, eh.
Oh, najua nimebarikiwa vipaji na kila kimoja kina ulipaji, nifanye bidii, hamna budi. Nawaza nawaza na kuwazua, nawaza nawaza na kuwazua.
Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu. Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu.